Nimezungumza kwamba mazingira sio tu kwamba tunafanya usafi, lakini pia nishati ya kupikia. Nyinyi wote mmeona madhila ambayo tumeyapata hivi karibuni. Tumepata madhila ya vimbunga, mmezisikia mpaka vimbunga vinaitwa Hidaya. Kuna mtu anaitwa Hidaya na tatizo la madhila ama madhara ya yale yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi hayaishii kwenye mipaka ya nchi moja, yanaenda na kwingine. Hicho kimbunga Hidaya hakikuanzia hapa kwetu, kimeanzia mbali kabisa, lakini kimefika kwetu na maeneo kama ya Kilwa na huko Lindi na wapi, kilileta athari kubwa. Lakini mlisikia pia kuhusu mafuriko. Nimeanza na mifano ya mbali. Mmesikia mafuriko makubwa sana ambayo yalitokea huko Rufiji. Lakini hapa kwetu Mbeya na sisi mlima kule Itezi, mlisikia mlima Kawetele kwamba umemeguka. Na sasa lile tope likawapitia pale wananchi. Tunamshukuru Mungu hatukupata madhara ya kibinadamu, lakini tumepata madhara makubwa ambayo kwa kweli yanawarudisha nyuma wananchi kimaendeleo. Sasa kwa maneno haya niwaombe ndugu zangu, sote tushirikiane kulinda mazingira yetu. Meya wa jiji huko hapa na waheshimiwa madiwani wenzangu, yale maeneo ambayo yako milimani, sisi sote tujipe kazi ya kupanda miti ili milima ile irudie hali yake ya zamani. Tusipofanya hivyo, kule kumeguka mlima, maana yake kutaendelea pale kumeguka na kwingine na kwingine, athari kwa wananchi zinakuwa kubwa zaidi. Yale maeneo ambayo ni ya milimani, tusipimie watu viwanja, lakini tulinde yale mazingira ili yaweze kutufaa. Tuwe tumelinda mazingira kwa ajili yetu wana Mbeya, kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya dunia.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni urejeshwaji wa ardhi iliyoharibika, ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha jamii na wadau kuchukua hatua maksudi na za haraka za kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame kwa kupanda miti, kufanya shughuli endelevu za kibinadamu zisizoharibu ardhi na hifadhi ya mazingira, ikiwemo kufanya usafi. Leo wananchi wa jiji la Mbeya wamefanya usafi. Nchi yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali za usimamizi wa udhibiti wa taka, ikiwemo utupaji holela wa taka usiozingatia kanuni, taratibu na miongozo. Kama tulivyojionea wenyewe, taka zimetupwa katika mitaro, na usimamizi hafifu wa taka ngumu na maji taka ni mojawapo ya changamoto zinazoendelea kujitokeza katika maeneo mengi ya miji na mijiji na majiji ikiwemo jiji letu la Mbeya. Hii inaweza kuhatarisha afya ya binadamu kutokana na magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu, kuhara, kichocho na magonjwa mengine yatokanayo na ulaji wa vyakula vilivyochafuliwa na kemikali hatarishi kutokana na taka ambazo tunazitupa hovyo katika maeneo yetu.
Pamoja na jitihada hizi, bado tuna kazi kubwa ya kuwekeza kwenye teknolojia bunifu, hasa utenganishaji wa taka na kubadilisha taka kuwa bidhaa, ili tufikie huko tunakopambana na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, na kufanya mji wetu unazidi kuwa msafi zaidi. Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kule Mbalizi tuna kiwanda cha kutengeneza mifuko ya fertilizer ambayo sisi hii mifuko ambayo tulibeba leo tunaweka taka ni mifuko ambayo pia inatengenezwa pale Mbalizi. Kwa hiyo tunageuza taka kuwa fursa, na ndicho tunachotakiwa kukifanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.